Nyinyi watu wa mapicha nyinyi, mkiambiwa hamtaki kusikia. Katika njia zinazotumika kufanya sihri ni picha yako. Ikipelekwa picha yako kwa yule mchawi ya kufanyia sihri. Nasema hili kwa sababu karibuni mmeona, nafikiri clip, wameshikwa wachawi nchi fulani ya Kiarabu, kisha ndani ya nyumba zao kukapatikana picha nyingi sana, picha nyingi sana. Na hiyo ndiyo sahali kabisa ya kufanya wewe sihri, kuliko kuambiwa nenda kalete nguo yake. Au utaanza wapi wewe? Utaanza kuotea nguo zao zitafuliwa? Utaanza wapi kuleta nguo ya mtu ambaye ina jasho lake pengine ndio afanywe sihri? Mambo ya zamani ilikuwa ni ngumu, sio? Sasa hakuna wasiwasi. Wengi ya kwenye waita nini, Facebook. Ukiingia kwenye Facebook, wengi sijui kwenye akaunti ya fulani, kitu cha kwanza tu amejiweka sura lake pale, avuta tu hiyo, tengeza picha yake pale, mpelekee, mwambie huyu hapa, wafanye hivyo. Wengine harusi, kwenye maharusi mtu ameoana na mkewe, ashapiga picha yake, ashatuma, basi achukuliwe, uona ukorofi, siku mbili siku tatu, watu wamekosana, hawaelewani, kumbe wamfanyiwa sihir. Imekuwa sahali sana. Mbali na ain ya hasad, sisi tuzungumzia sihr. Imekuwa leo ni sahali sana mtu apiga picha na familia yake nzima, kisha iweka mbele za watu. Nani ambaye anakuambia kila mtu yakupenda wewe? Wewe wajua anayekupenda nani, anayekuchukia nani? Waifanya sahali, eti mmeiweka profile picture ya WhatsApp familia yangu. Sahali sana, mtu ataitoa ile picha yako na familia yako, anachotaka kukifanya kupitia sihra atakifanya. Tuchunge sana na neema Allah subhanahu wa ta'ala akikupa, baki nayo. Si kila mtu ana kheri na wewe. Sisi leo hatujui kuficha neema. Neema yoyote ambayo mtu anaipata, jambo la kwanza kabisa ataipiga picha, aiweke profile, nimepata hiki na hiki na hiki. Wapenda misifa watu siku hizi, penda sana misifa.